Tuendelee kuwa wabunifu. Mambo ni mazuri, tunazo fursa nyingi, tuna ardhi nyingi jeshini. Fikirie nini tunaweza tukafanya tukajikwamua. Tumeanza miradi midogo ndani ya vikosi, lakini tutakuwa na miradi mikubwa ndani ya jeshi. Kituo hiki kiwe ni chachu na mfano kwa wakuu wa vikosi kuwa na maono zaidi ya kuanzisha miradi kwa lengo la kuongeza uwezo wa kujiendesha wenyewe. Aidha, wakuu wa vikosi ni wasihi mwige mfano wa Kanomenas Thomas Mbele mstaafu wa kuanzisha miradi bila kujali watakaonufaika nayo, kwani miradi inayoanzishwa ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha wakati ujao.
Eneo hili la burudani ni matokeo ya maelekezo yako kuhusu msisitizo wa kuanzisha miradi, ambapo JKT linaendelea kubuni miradi mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato ambacho kitatumika kutekeleza majukumu mbalimbali ya JKT na hatimaye kuipunguzia gharama serikali yetu. Sanjari na kuingizia JKT kipato, uwepo wa eneo hili utawezesha maafisa, askari, watumishi wa umma na wananchi wa Dodoma kwa ujumla kulitumia kwa shughuli zao binafsi mbalimbali za kijamii ikiwemo mikutano na sherehe mbalimbali.
M&I JKT itaendelea kutekeleza ujenzi wa majengo na miundombinu mingine ya kituo hiki kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha na vipaumbele vya Jeshi la Kujenga Taifa na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na inakadiriwa structure zilizobaki zitakwenda kutumia bilioni 1.2 kuweza kukamilika. Kwa hiyo mradi huu mpaka uweze kukamilika kwa 100% kwa maana ya kituo cha burudani unakadiriwa kutumia bilioni 3.1. Pia ujenzi wa mradi huu ni katika kuitikia maagizo yako Afande Mkuu wa Majeshi kwa taasisi zote za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, vikosi pamoja na vitengo vingine kuanzisha miradi ya vitega uchumi ili kuipunguzia changamoto inayotokana na nakisi ya bajeti ya serikali kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Afande, katika vikao vyako ambavyo umekuwa ukikutana na makamanda, umekuwa ukiendelea kusisitiza kuwa wabunifu kuweza kubuni miradi ambayo itakuwa ina tija na kuweza kuleta fedha. Kwa hiyo sisi tumeanza kutekeleza kwa vitendo.